Okay, ni aje ni vipi? Karibu sana katika michezo hapa tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana bana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana bado unaambiwa bado kichwa kimekuwa kigumu, bado wanaendelea kutikisa huko vichwa ili waweze kumpata saini ya Clement Mzize. Mara ya kwanza tulisikia Young Africans wakisema kwamba hawezi kumwachia Clement Mzize kabisa aende katika klabu ya Wydad Casablanca kwa sababu bado wanahitaji huduma yake kwa muda mrefu sana. Hivyo basi Wydad Casablanca sasa hivi wamehamishia nguvu nyingine tena wamekuja kwa kasi kabisa ili kunasa saini ya mshambuliaji kinda wa Young Africans na mfungaji bora wa CRDB Federation Cup Clement Mzize, ambaye yeye Wydad Casablanca imeleta ofa nzito tena ambayo hiyo ofa inafikia shilingi bilioni 1.8 kwa mkataba wa miaka mitatu, kwa maana ya jumla mshahara wa pesa ya usajili na salary sign on fees. So Wydad Casablanca wamependekeza muundo wa malipo kwenye miaka yote mitatu ya Clement Mzize, yaani mwaka wa kwanza watamlipa shilingi milioni 544 ambayo milioni 384 jumlisha milioni 160 mshahara na pesa ya usajili hapo hapo. Sasa mwaka wa pili watamlipa shilingi milioni 636 ambapo hapo itagawanyika itakuwa milioni 454 plus 180 jumla na mshahara hapo hapo. Mwaka wa tatu itakuwa ni milioni 716 ambayo itagawanyika itakuwa ni milioni 516 plus milioni 200 na mshahara hapo hapo. Aidha mwezi uliopita Young Africans walikataa ofa ya Kaizer Chiefs na kuna ofa nyingine kutoka Aalborg ya nchini Denmark ambapo wamemsajili nahodha wa zamani wa timu za vijana Tanzania Kelvin John. So Clement Mzize bado anatakiwa katika klabu ya Wydad Casablanca na Wydad Casablanca wao bado wanaendelea kupush hilo deal ili aweze kumsajili Clement Mzize aweze kwenda katika klabu ya Wydad Casablanca ambayo mara kwanza walikataliwa dili hilo. Sasa this time wameamua kukaza na kuweka vitu vikubwa kabisa ili aweze kupata huduma yake Clement Mzize katika klabu ya Wydad Casablanca.